Fahamu utabiri wa maisha binadamu kwa kutumia DNA. Mwandishi wa makala haya ni Hashim Aziz, mimi naitwa Salma Hamim. Imezoeleka kwamba vipimo vya vinasaba DNA hutumika kutoa taarifa za ndani kabisa kuhusu mtu fulani, kama kugundua baba yako halisi ni nani, amerithi vinasaba gani kutoka kwa wazazi wake na kadhalika. Mpaka sasa majibu ya DNA yanaaminika pengine kuliko majibu mengine yoyote ya kidaktari. Ushahidi wa vinasaba hauna shaka na ndio maana hata mahakamani unatumika sana. Lakini je, umewahi kufikiria ni nini wanachofikiria wagunduzi wa kipimo hicho ili kuendana na mabadiliko makubwa ya sayansi na teknolojia? Basi kwa taarifa yako, baada ya kuumiza vichwa kwa kipindi kirefu, hatimaye wanasayansi wamekuja na kitu kipya kiitwacho Genetic Fortune Telling. Katika teknolojia hii, kwa kutumia vinasaba, wanasayansi wanao uwezo wa kutabiri maisha ya mtoto kuanzia akiwa tumboni au hata akishazaliwa. Wakajua nini kitakachotokea baada ya miaka kadhaa kupita. Yaani, wanaweza kujua kabisa kwamba mtoto huyu akifikisha miaka 30 atapatwa na ugonjwa fulani, au akiwa mtu mzima atakuwa na kasoro hizi na hizi. Kwa mantiki hiyo, wanakuwa na uwezo wa kuyapa tiba na kinga maradhi hata kabla hayajatokea. Kwa mfano, kama ikigundulika kwamba mtoto fulani akifikisha miaka kadhaa atapata ugonjwa wa saratani, kinachofanyika ni kuanza kushughulikia tatizo lake kabla hata halijatokea. Kwa hiyo wanakuwa na uwezo wa kumwokoa mgonjwa na madhara kabla hata hayajamfika. Lakini pia teknolojia hiyo inaweza kubaini ni tabia gani hatarishi atakuwa nazo mtu fulani tangu akiwa tumboni kwa mama yake au siku chache baada ya kuzaliwa. Lakini pia watakuwa na uwezo wa kutambua mtoto husika atakuwa na kiwango gani cha akili. Itakuwa rahisi kwa kutumia teknolojia hiyo kugundua IQ ya mtoto ili kama ipo chini basi hata shule anazopelekwa ziwe ni zile zenye uwezo wa kuwafundisha hata watoto wanaoelewa taratibu sana. Lakini pia itakuwa rahisi kuwagundua watoto wenye IQ kubwa kuliko kawaida. Serikali nchini Marekani ipo katika majaribio ya teknolojia hiyo, lakini changamoto kubwa ni kwamba teknolojia hii inatajwa kwamba haichagui taarifa za kutoa, inatoa nzuri na mbaya, jambo linaloweza kusababisha matatizo kwa baadhi ya watu ambao utabiri wao haujakaa vizuri. Yote kwa yote, tayari teknolojia hiyo imeshakamilika na ipo kwenye majaribio ya mwisho, na baada ya hapo itaanza kusambaa dunia nzima. Mtoto akizaliwa tu, wazazi mkiamua, mnaweza kupata utabiri wa maisha yake yote. Ama kwa hakika yajayo yanasisimua. Mwisho wa makala haya yaliokuwa yakiangazia utabiri wa maisha ya binadamu kwa kutumia DNA yaliyoandaliwa na Hashim Aziz. Mimi naitwa Salma Hamim kutoka Global TV.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Uongozi wa Global TV unapenda kuomba radhi ndugu, jamaa, marafiki na yeyote ambaye kwa namna moja au nyingine ameathirika na kuumizwa na kosa la kukiuka kwa makusudi kanuni za mawasiliano ya kielektroniki na posta au maudhui mtandaoni ya mwaka 2018. Hatua hii imesababishwa na Global TV kuchapisha kimakosa picha jongefu za miili ya watu waliofariki kwa ajali ya moto uliosababishwa na gari la mafuta huko Msamvu mkoani Morogoro mnamo tarehe 10 Agosti mwaka 2019. Uongozi wa Global TV unaahidi kuhakikisha kuwa kituo kinafanya kazi kwa kuzingatia sheria, kanuni, weledi na taratibu za utangazaji. Tunaahidi kuwa kosa kama hili halitajirudia tena.